Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikukaribishe kwenye madhabahu haya na nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha, kuwa mtu mkuu, kubarikiwa, kumjua Mungu na kubadili historia, lakini mwisho wa mwisho lazima mbinguni uende kwa jina la Yesu. Tunaenda kuangalia ndoto tano zinazoonyesha kwamba za kukujulisha sasa wewe umetumwa kuwa nani na kufanya nini hapa duniani. Kumbuka Mungu anaongea na sisi kupitia ndoto, kupitia maono. Una ndoto gani unaota na una maono gani kwenye maisha yako? Maono yapo ya wazi na maono mengine si ya wazi. Kuna sauti inaweza ije, kuna picha inaweza ije kwenye maisha yako. Hayo yote yanakuwa ni maono. Lazima ukisoma kitabu cha Habakuk anakuambia andika njonzi yako. Kwa hiyo njonzi unayoota, ndoto unazoziota na maono unayoyaona yana nguvu kubwa ya kukufanya mtu mdogo au yana nguvu kubwa ya kufanya mtu mkuu ukiyazingatia na kuyafanyia kazi. Sasa leo nataka nikufundishe namna ya kuweza kubadili historia ya maisha yako kwa kujua wewe ulikuja kufanya nini, lakini pia si hilo tu, na kujua kwamba wewe ni nani. Kuna watu wengi hatujui sisi ni akina nani na tumekuja kufanya nini. Ndoto ya kwanza, unapoota watu wa aina fulani. Kuota watu wa aina fulani ina nguvu kubwa ya kudetermine wewe ni nani na umekuja kufanya nini. Labda let's say unaota wafanyabiashara wakubwa. Jua wewe utakuwa mfanyabiashara mkubwa na Mungu amekutuma ili uwe mfanyabiashara mkubwa. Unaweza uote marais. Jua wewe ni rais kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa mwili una uwezo wa kuwa rais, lakini pia na kuja kufanya kazi ya urais. Kumbuka kuna kitu unachokuja kufanya, lakini pia wewe ni nani. Wewe unaweza uwe ni muonesha njia, kwa sababu kumbuka Yesu Kristo mwenyewe wanamuuliza wewe ni nani? Anakuambia mimi ni njia, ni uzima. Mimi ni ondoleo la dhambi. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajijua, mimi ni mwanakondoo wa Mungu niondoaye dhambi za dunia. Kwa hiyo wewe ukiulizwa wewe ni nani utasema nini? Jiulize hilo swali, tafakari. Kwa hiyo unapoota watu wa aina fulani, jua muda mwingine 90% Mungu anakuonesha wewe ni nani na umekuja kufanya nini. Ndoto ya pili, unapoota ukifundisha. Kuota unafundisha si mpaka kwamba uwe mwalimu, hapana. Ina maana Mungu amekuweka kwenye field ya kuja kuwa ni counselor, field ya kuja kuwa ni mwalimu, field ya kuja kuwa ni mkufunzi, field ya kuja kuwa ni mhubiri, field ya kuwaleta watu kwa kuwafundisha vitu na maarifa. Unaweza kufundisha mtandaoni. Kwa Mungu anakuwa ameweka kipawa cha ufundishaji. Wowote utakaofundisha, as long as unatengeneza ile hatima ya maisha yako, unatengeneza thamani ya Mungu kutoenda kinyume na sheria yake. Lakini pia kwa hicho kitu lazima pia unaweza uwe specific. Amekuonesha ukifundisha nini, ulikuwa unafundisha nini. Kwa hiyo ni kile kitu ulichokuwa unafanya au vitu vinavyoelekeana na kile kitu. Lakini tatu ya namna ya kugundua we ni nani na ulikuja kufanya nini, unaota unawasaidia watu. Yesu mwenyewe kipindi kile aliwaambia wanafunzi wake, akawaambiaje? Atakayetaka kuwa kiongozi kati yenu lazima awe mtumishi wa watu wengine. Kwa hiyo kumbe uongozi kwenye ufalme wa mbinguni ni kwamba sisi tunatoka kwenye level ya kubeba ule umaarufu, kiburi, majivuno kama viongozi, tunabeba ule utakatifu, wema, kushuka, kutumika na kuwa tayari kutimiza hatima za watu kwa kuwasaidia. Kwa hiyo hapo Mungu anapokuonesha unasaidia, ina maana inaweza kuonesha kwamba unaweza kuanzisha kituo cha watoto yatima, au unaweza kutumika kusapoti kwenye injili, au unaweza usapoti kwenye kitu labda ni wajane, ni watu ambao wanapitia changamoto, ni watu ambao hawana uwezo, hawajiwezi, ni watu ambao wanahitaji msaada fulani. Ina maana Mungu amekutengeneza, kwa sababu maandiko yamesema kwamba the hand that gives always receive. Kwa Mungu amekutengeneza kwamba baraka zako, kipawa chako, nguvu yako ya mafanikio ipo kwenye kuwatumikia au kuwasaidia watu wengine. Ina maana Mungu amekupa karama ya uongozi, karama ya kujitolea, karama ya kujifanya, yani kutoa maisha yako Kwa ajili ya watu wengine wafanikiwe, lakini na wewe huku ukifanikiwa, kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote atafanikiwa hapa duniani bila kuwafanikisha watu wengine. Na kuwafanikisha watu wengine sio mpaka wafanikiwe kifedha, wanaweza wafanikiwe kiafya. Mfano, unatafuta, unawauzia dawa fulani nzuri, inawaponya, kwa hiyo wewe watakupa hela, watafanikiwa. Wanaweza wafanikiwe kwa kuwatatulia matatizo, kuwashauri ili waondokane na changamoto fulani. Ukiwashauri, hiyo umekuwa ni msaada, umetumika ili wafanikiwe wao na wewe ufanikiwe. Kwa hiyo duniani hapa ukiwa hauna msaada wowote kwa watu, usitegemee kupata msaada wowote au mafanikio yoyote. Mafanikio ya kila mwanadamu aliyo nayo ni matokeo yake yeye anasaidia watu wangapi. Ukiwa unawasaidia watu watano, utapata mafanikio ya watu watano. Ukiwa unasaidia mtaa mzima, utapata mafanikio ya mtaa mzima. Ukiwa unasaidia watu wa mkoa, utapata matokeo ya mkoa. Ukisaidia taifa, matokeo ya taifa. Ukisaidia au ukiongoza watu wa dunia, unapata matokeo ya dunia. Usije ukawaonea wivu watu ambao wameinuka wakawa watu wakuu kwa sababu ya kutumikia watu wengi. Hao watu ni baraka zao kulingana na mipaka ya watu wanahudumiwa kiasi gani. Lakini cha tano na cha mwisho, unaona ukitangaza Injili. Kutangaza Injili ni kitu ambacho Mungu amewapa wanafunzi wake wote. Nendeni duniani kote mkaihubiri Injili, mkawabatize watu, mkawaingize kwenye ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Na kueneza Injili si mpaka wewe uwe na kanisa, si mpaka uwe na platform mtandaoni. Hata kusupport, hiyo ni kueneza Injili. Hata muda mwingine kuwashauri watu kuacha dhambi, kuacha maovu, hiyo ni Injili. Kwa hiyo usije ukajicondition na kujilimiti maamuzi yako kwa kujiweka na kutoweza kuhusika pale unapokuwa umeona ndoto unahubiri Injili. Ndoto hizi zinakuonyesha wewe ulikuja kufanya nini hapa duniani na wewe ni mtu gani. Watu wengi hatujui sisi ni wakina nani, ndio maana tuko tayari kuishi maisha madogo ya udogo, ya unyonge, bila kujua kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Lakini kila mwanadamu amewekea kitu kikubwa kisicho cha kawaida. Kwa ukijiona leo ni mnyonge, hufai, ni mtu mdogo kwenye field yoyote, usikubali, kwa sababu wewe ni mtu mkuu kwenye field yoyote na unaweza kuwa nyota na kiongozi mkubwa hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.